Chagamba vijana jinsi walivyokuwa wanacheza. Cha kwanza unaona kabisa wanahitaji kuwa namba moja. Shanaelewa? Cha pili unaona kabisa hawa watu tunaocheza nao lazima tuwape heshima.
Nao pia ni wakubwa.
Umeona? Vijana wanaofuata. Kwa sababu hawa wakileta matunda yaliokuwa mazuri, hata hawa wanaofuata wataleta matunda yaliokuwa mazuri. Lakini acha Gamba kama watakuwa na mwisho mbaya, hata hawa wanaokuja hawezi kuwa na mwisho uliokuwa. Sisi tulikuwa busy Alani Okello na Chama. Juzi tu ulikuwa busy Alani Okello na Chama.
Yaani tulichelewa vipi pia kuisupport?
Chagamba sisi tumekuja kuisupport timu baada ya nusu finali.
Baada ya walivyotoboa
Walivyoenda nusu finali kwenda finali ndio timu tumeanza kuishika mchezo ndani ya dakika 15. Lazima ufaidike na kipindi ambacho umeushika mchezo. Sisi tulifaidika na mchezo kipindi cha kwanza tuliongoza. Kuna mashabiki wamechekelea sikufungwa na wala kuficha hisia zao, na ni mashabiki wakubwa kabisa wa Simba na Yanga.
Kuona ile squad ile kwenda kucheza kule na majina yake, nikasema kumbe kuna uwezekano wa kupata wachezaji wengi tofauti na ambao tunaona kwenye macho yetu walokukosha.
Wale vijana wote Chagamba, wale wote wanaupiga mwingi, wale wote Chagamba, wote Chagamba wanapambana, yani wote wanapambana, wala nisiwe
na hichi kizazi ambacho kimeshatengenezwa.
Maana kitu kikubwa ambacho mimi nilichofurahi Chagamba, unaona katika hawa vijana kuna vijana wengine Chagamba wamepelekwa national team ya wakubwa. Sasa Chagamba kwa huko Tuliwatenga kabisa Chagamba.
tuliwatenga.
Sasa kwa sababu tumewatenga afu wamefika kwenye hatua ambayo kubwa, Chagamba wapewe. Mchezo wa jana hujachezwa.
Ndio.
Mimi na wewe, mimi na yule tulikubaliana kama wale vijana wamefanya vizuri hatuwadai.
Ndio.
Ila Mwenyezi Mungu hiki alichotupatia ni kikubwa.
Sawa. Afu lina kutu.
Tutaongea kesho.
Kama kwenye mkeka wako ni timu moja tu ndio huwa inachana mkeka wako, basi KingBet anakuambia kwamba ikikuchania timu moja tu basi ujue ya kwamba wanakurudishia mara 150 kwenye kile ambacho ulikiweka kama dau lako la mkeka wako. Lakini usisahau ya kwamba hawa ukifungua akaunti yako mpya ya KingBet utapata shilingi 2000 kama kianzio chako cha mkeka wako wa kwanza, na bila kusahau ya kwamba wao wanakuambia kwamba beti na ushinde kifalme. Mkono wa kushoto tuko na Serenity Sauna wanaokupa mazoezi tiba, na haya lengo lake kuu ni kuiongeza nguvu kinga yako ya mwili ili iweze kupambana na magonjwa nyemelezi. Wanapatikana Tabata Kinyerezi, na moja kati ya huduma ambayo wanakupa ni sauna ambayo inakuondoa sumu mwilini pamoja na taka mwili. Lakini usisahau ya kwamba wana huduma kama spa, massage pamoja na scrub. Wote wanapatikana Serenity Sauna. Huduma zote hizo zinapatikana Serenity Sauna wanaopatikana Tabata Kinyerezi. Madereva wajanja pamoja na abiria wajanja wote wanatumia Twende Ride ambayo inakupa ofa kabambe, ruti nyingi zaidi. Lakini usisahau ya kwamba ili ujiunge na jamii ama familia ya Twende Ride, unachotakiwa kufanya ni kudownload application ya Twende Ride na upatikana App Store ama Play Store. Baada ya hapo utakuwa ni mmoja kati ya watu ambao watafaidika na vile ambavyo vinapatikana kupitia Twende Ride. Miraji mara moja, Che Guevara, Umoja wa Mataifa. Kwema?
Alhamdulillah, alhamdulillah, shwari.
Hii ni FCFG.
Hii Fountain Gate. Hii bwana Chagamba nimeletwa zawadi.
Ndio.
Na Sadik Saidi.
Ndio.
Silo Immobile.
Winga
Winga boli au unaweza kumpa namba 10 pale.
Bondeni pale.
Anavaa jezi namba 22.
Ndio.
Akaniambia mara moja, hebu
ishi nayo kwanza hii.
Pokea, pokea. Najua una ukakasi nayo lakini pokea brother.
Sasa kama ukakasi na hiyo inatokana na nini?
Fountain Gate si alininyima ubingwa msimu ulioisha. Ile bado nimekunja ile.
Yaani wewe umekunjia ile? Kwani Fountain Gate au timu yako ilizingua?
Fountain Gate.
Sio kama timu ilizingua.
Ilizingua. Kwa nini asiachie? Nikamnyonga.
Bwana, familia kwenye ile miezi mitatu ambayo tulikuwa tumeweka kwa ajili ya kuwachangia chochote watoto yatima, tumeshakula miwili na umebaki mmoja peke yake, na kupitia nambari 0769 43 49 67 bado tunazidi kupokea mchango wako, na iko taarifa njema ambayo Miraji mimi nilimwambia mapema kwamba hii imetiki kabla hata haijazungumzwa, akanibishia Miraji wapi?
Wapi? Ni kweli Chagamba. Ni kweli Chagamba. Juzi kati tulikuwa tunamwongelea mwanafamilia mkubwa sana. Kuna ahadi alitoa.
Ndio.
Lakini ile ahadi mimi nilitaka itimie, alafu ndo tuiongelee. Ndo ni jambo zuri sana. Na kitu ambacho nachofurahi, katoka umbali mrefu sana kuniletea kile kitu ambacho alichokiahidi.
Ndio.
Ushanielewa, kaniletea mchele kilo 50.
Ndio.
Kaniletea unga ngano kilo 50.
Ndio.
Kaniletea sabuni kidoo cha lita 10 na kaniletea na mafuta kidoo cha lita 10, mafuta ya kula.
Ndio.
Chagamba umbali aliotoka mpaka kufika mtaani Mbande.
Ndio.
Chagamba ni kitu kikubwa sana kwa sababu katoka mbali sana. Kikubwa hakuhitaji au Au anaomba asitajwe jina.
Hilo ndio kitu ambacho anasisitiza kila siku.
Hakuhitaji na vile vile anaomba asitajwe jina.
Kutajwa jina. Ndio. Ndio.
Lakini ile ahadi tulioitaja kwenye kipindi, yule mwamba katimiza, tena katimiza kwa makubwa, kwa sababu hakuniambia mara moja njoo, mara moja upo wapi?
Alikuja mwenyewe.
Brother kaniletea mpaka mlangoni kwangu. Yaani mimi natoa chuma inaingia ndani.
Hii hapa hii. Ndio.
Mpaka sasa hivi Chagamba na mchele kilo 100, kwa sababu kilo 20 kuna mwanafamilia alituma kutoka Mbeya, kilo 30 nilitumiwa 90,000.
Ndio.
Umeona, ninunue mchele wa kilo moja 3,000, maana yake unazungumzia kilo 30.
Ndio.
Ushanielewa? Sasa ukiweka 20 na 30 50, na ile 50 100.
Inakuwa 100.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi na mchele kilo 100. Umeona?
Ndio.
Alafu majuzi kwa mkia juzi kuna mzigo mkubwa umeingia kutoka South Africa kwa familia ya African Joy.
Ndio. Johannesburg.
Ni nguo za watoto na viatu vya watoto.
Ndio. Ndio.
Ushanielewa? Na bado wana jambo kubwa ambalo wameahidi, na muda wote time yote nikisema bwana fresh linatimia. Kwa hiyo sasa hivi zile ahadi nishaanza kuzipokea. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Jambo linakwenda vizuri ingawa bado tupo chini, lakini unavyoanza kupokea ahadi unaona kabisa zitakuwa na mfululizo.
Basi nambari ni 0769434967. Bado haujachelewa, tuna mwezi mmoja, lakini tuliahidiana ya kwamba ni bora tuweke muda mrefu zaidi ili kila mmoja ashiriki kwa kipindi chake. Hivyo ile mitatu ambayo tuliiweka umebaki mmoja, na ukumbuke tuliifungulia mbali.
Ni kweli, ni kweli Chagamba. Mdogo mdogo ndo mwendo.
Miraji, tutoke huku kwenye mchango. Nafikiri bado tuna nafasi kubwa sana ya kuendelea kuzungumza na familia kuhusiana na kile ambacho tunaendelea kukifanya.
Ndio.
Lakini jana timu ya taifa Serengeti Boys umri chini ya miaka 17 inaondolewa kwenye mashindano ya AFCON chini ya miaka 17 kwa changamoto ya mikwaju ya penalty, hatua ya fainali, yani kombe uwanjani hivi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Moja kati ya kitu ambacho kimenifurahisha kutoka kwa Watanzania wengi ni kuridhishwa na kile ambacho vijana wamekifanya mpaka kufikia pale ambapo timu ilifika.
Ndio. Ndio.
Wewe kwako una mtazamo upi?
Cha kwanza Chagamba, kabla mchezo wa jana hujachezwa, mimi na wewe, mimi na yule tulikubaliana kama wale vijana wamefanya vizuri hatuwadai.
Ndio. Ndio.
Ushanielewa?
Ndio.
Fainali Chagamba ni mchezo mgumu sana kwa sababu ndio mchezo wa mwisho. Mnakuwa wengi lakini lazima bingwa apatikane huyu Hakuna fainali nyepesi hata kama ukisikia goli 4.
Mmoja. Hata kama akafungwa mtu goli 4.
Kwa sababu huyu kaanza group stage, kaanza hatua za awali, anakuja robo finali, 16 bora, nusu finali na anacheza na mataifa makubwa.
Ndio.
Ushanielewa? Mpaka kaingia finali.
Ndio.
Tumekubaliana Chagamba. Mbona hatuwadai.
Sawa sawa. Wadai kabla hata mchezo wa jana.
Kabla mchezo wenyewe.
Ndio.
Lakini Chagamba ukiangalia mchezo wa jana, unaona kabisa Chagamba ilikuwa inawezekana. Umeona? Ila mpira umeamua.
Matokeo yameamua.
Ilikuwa inawezekana kuchukua lile kombe.
Ndio.
Ila lazima Chagamba tuwaheshimu Senegali, tuwaheshimu vijana wetu kitu walichotupa, na vile vile tuheshimu maamuzi ya mpira.
Ambayo ndio
Yaani maamuzi ya mpira anazungumzia matokeo ujue.
Ndio.
Lazima tuheshimu. Chagamba mpira jana umeamua. Ukiangalia kipindi cha kwanza tulivyocheza, tumecheza vizuri sana.
Ndio.
Kabla tujapata goli la kwanza Chagamba unaona kabisa tumekamata, umeona katika eneo la kati tumekamata pembeni, na hata katika idara ya ushambuliaji tulikuwa vizuri.
Tukatengeneza nafasi. Ndio.
Kwa sababu tunatengeneza nafasi tunashindwa kutumia, lakini vile vile tukatengeneza nafasi tukaitumia. Ukiangalia Chagamba vijana jinsi walivyokuwa wanacheza, cha kwanza unaona kabisa wanahitaji kuwa namba moja. Shanaelewa? Cha pili unaona kabisa hawa watu tunaocheza nao lazima tuwape heshima.
Nao pia ni wakubwa.
Umeona? Wakubwa, umeona?
Na wamefika fainali sio kwa kubahatisha.
Na wamefika fainali. Kuna kipindi tuwaheshimu, lakini twende, umeona, tukazuie zile njia ambazo tunajua kabisa watakuja kutuletea madhara. Unaona kabisa Senegali wanajitahidi kupambana kati, kukamata eneo la kiungo. Unaona kabisa katika idara ya ushambuliaji, umeona wakina Mbegu wanafanya kazi kubwa sana kupambana timu isipate madhara.
Kuzuia.
Lakini Chagamba ndio tunarudi pale pale.
Ndio.
Ni vijana ambao tunawakuza, si ndio? Ukija kuangalia kama watapata mwendelezo uliokuwa mzuri, unaona kabisa wana kitu kikubwa sana mbele wataenda kutoa.
Ndio.
Chagamba, mchezo wa mpira lazima uwe na makosa.
Ndio.
Ndio utapata timu bora, umeona, ndio utapata matokeo yalikuwa bora na ndio utapata matokeo ambayo sio bora. Lazima yafanyike makosa.
Kama utajifunzia pia kwenye makosa.
Sasa moja ya makosa tuliofanya sisi jana, kupoteza nafasi.
Kwa sababu kabla hatujapata goli la kwanza tulitengeneza nafasi kama mbili.
Ndio.
Lakini zote tulipiga off target. Baada ya kupata goli vile vile Chagamba tukatengeneza nafasi nyingine. Kurudi kipindi cha pili Chagamba mchezo ukabadilika, kwa sababu wale watu ambao tunaocheza nao vile vile wametuzidi wanatujua sisi na wana benchi la ufundi lililokuwa bora, si ndio?
na wana benchi la ufundi
Kwa hiyo lazima kuna kipindi Chagamba unapoushika mchezo ndani ya dakika 15 lazima ufaidike na kipindi ambacho umeushika mchezo. Sisi tulifaidika na mchezo kipindi cha kwanza tuliongoza, lakini ukiacha kuongoza tulitengeneza nafasi nyingi, hatukufaidika na zile nafasi tulizozitengeneza. Ushanielewa? Sasa wenzako wanaweza kukushika dakika 15 wakaumaliza mchezo. Aidha wakarudisha na wakakuongeza, au wakarudisha wewe ukatoka kwenye mchezo, umeona? Na ukishatoka kwenye mchezo, si ndio Chagamba? Ukaona kabisa Chagamba kwako wewe uwanja umeinama, ukawa unazuia kwa dakika zote mpaka 90 zinaisha. Kwa hiyo Chagamba kuna baadhi ya mistake tumefanya jana, lakini Chagamba ni moja, umeona, ya mafundisho kwenye mchezo wa mpira kuelekea kwenye ubora uliokuwa zaidi, yani mzuri zaidi.
Ndio.
Kwa hiyo mimi jana nimependa vijana wamejitoa, wameenda kutupa mchezo uliokuwa mzuri, na sisi vijana tulikuwa tuwadai, umeona, kabla mchezo wenyewe.
Ndio.
Kitu kikubwa Chagamba cha kusisitiza.
Kipi hicho?
Kitu kikubwa cha kusisitiza. Chagamba, hawa vijana walindwe.
Miraji, ukitumia neno walindwe unakuwa unamaanisha nini?
Ehe, yani ninavyosema walindwe, hawa vijana wapate mwendelezo uliokuwa mzuri, ili taifa lije kupata faida. Kwa sababu leo hii nakutolea mfano. Umeona wale vijana wa Senegali?
Ndio.
Umeona?
Ndio.
Wale ndani ya miaka miwili Chagamba utawakuta hapo Ulaya, alafu kwenye mavilabu makubwa tu. Hawa sisi ya wachezaji wetu hatua mwisho ndo wanakuwa mashabiki wa wale wachezaji wenzao walienda kucheza Ulaya. Sasa hii Chagamba mimi sitaki kuiona safari hii. Haiwezekani Chagamba wachezaji wanaenda kutoa mchezo mkubwa, umeona, mbele ya timu ambayo imetuzidi kila kitu. Maana yake tunaamini inawezekana kama tutapata maandalizi iliyokuwa bora. Sasa vijana kama mnawalinda, maana yake Chagamba wapo watu ambao watawashika mkono kuwapeleka katika sehemu ambazo wakaongeza ubora wao zaidi ya huu tuliouona. Sijui unanielewa. Wakaenda kupambana na vijana wenzao ambao kama wangeendelea Chagamba kukaa katika mazingira ambayo sio mazuri, wangeenda kuwa mashabiki wa wenzao.
Ndio.
Sijui unanielewa.
Ndio.
Sasa mimi napotumia neno walindwe, yani namaanisha Chagamba wawe na mwendelezo uliokuwa mzuri. Umeona?
Ndio.
Leo hii Chagamba tunaona kitu anachokifanya Karia.
Ndio.
Yaani Chagamba ukiondoa vijana nenda kaangalia hata timu za kike. Sasa mimi namsisitiza Karia na uongozi wake au na viongozi wenzake. Hawa vijana ndio watakuwa mona njia sahihi kwa vijana wanaofuata. Kwa sababu hawa wakileta matunda yaliyokuwa mazuri, hata hawa wanaofuata wataleta matunda yaliyokuwa mazuri. Lakini hata Chagamba kama watakuwa na mwisho mbaya, hata hawa wanaokuja hawezi kuwa na mwisho uliokuwa mzuri.
Maana yake tuanze kwanza na hichi kizazi ambacho kimeshatengenezwa.
Maana kitu kikubwa ambacho mimi nilichofurahi Chagamba, unaona katika hawa vijana kuna vijana wengine Chagamba wamepelekwa national team ya wakubwa. Sasa Chagamba kama umeanza mona wachezaji watatu wanne, mpaka mwakani tutapofika sisi hatua AFCON inachezwa hapa nyumbani, tutakuwa na vijana wangapi kama vijana watapata mwendelezo uliokuwa mzuri?
Huenda tukapata hata 6 7.
Maana yake tunaweza tukapata 6 hata 7. Katika 6 hata 7 tunaweza tukajivunia wachezaji watatu wakaanza moja kwa moja kwenye kikosi cha national team.
Kwa tunamaanisha Miraji, kama hii timu ikilindwa, timu kubwa ya taifa iko mikono salama.
Ya Chagamba, kwa sababu Chagamba unaweza Chagamba ukajiuliza kitu kimoja. Kwa nini wenzetu wanaweza alafu tunashindana nao? Kwa sababu hapo je tumeshindana nao. Sisi Chagamba tumewatoa Misri. Ukiangalia Chagamba hatuwawezi kwenye ngazi ya vilabu mpaka taifa, kwenye uwekezaji wa vijana mpaka timu kubwa, lakini tumeenda kushindana nao. Kwa nini tumeshindana nao? Maana yake na sisi tumefanya maandalizi yaliyokuwa bora. Lakini kwa nini hatuna mwendelezo? Hatuna mwendelezo uliokuwa bora. Sasa ndio kitu ambacho tunachokisisitiza. Kitu kilichoonekana pale sisi tunawasifu. Ndio maana tulikuwa tuwadai kabla mchezo wa jana.
Ndio.
Hivi vitu vingine vilitokea kama kwenye upande wa hamasa, na kwenye upande wa hamasa, yani Chagamba ni wakati sahihi sasa kwenda kukumbushana, kwa sababu ndio maana akachaguliwa Haji Sunday Manara kwenda kuja kutukumbusha. Mimi nakutolea mfano mdogo.
Sawa, twende.
Kabla ya mchezo jana kuna mambo mengi sana alikuwa yanaendelea mtandaoni. Mimi sijaenda, kwa nini ukaenda? Sijui unanielewa.
Hata mimi bendera ninayo.
Kwa nini bendera mnayo? Kule kutaenda kufanyika siasa 1 2 3. Kuna baadhi ya mambo wameacha viongozi. Cha kwanza, hakuwaingilia wachezaji kwenye kambi yao. Ndio kitu ambacho mimi nilikuwa nakihitaji. Maanake wawe busy na mchezo. Makocha wapate uhuru kuongea na wachezaji. Wachezaji wawe uhuru akili zao kufocus kwenye ule mchezo, wakawaacha. Cha pili Chagamba kule yani Hakuna mada ya Simba na Yanga zaidi ya national team.
Ndio.
Na wale ambao waliochaguliwa tumeona hamasa yao. Ingawa Chagamba kuna neno tulitaki kulisikia.
Lipi hilo?
Kama tulichelewa.
Kuchelewa kufanya nini?
Chagamba, sisi tulichelewa hii timu kuisapoti.
Ah, yani tulichelewa vipi pia kuisupport?
Chagamba, sisi tumekuja kuisapoti timu baada ya nusu finali.
Ah, baada ya walivyotoboa.
Walivyoenda nusu finali kwenda finali ndio timu tumeanza kuisapoti. Lakini Chagamba, siku nyingine tunatakiwa hii timu tuisapoti kama tulivyoisapoti Dar City. Wanakwenda kwenda kucheza mchezo wa kwanza, tulikuwepo wote Terminal 3, tunawapa baraka zetu. Sijui unanielewa? Sasa hilo neno kama sisi tulichelewa, Chagamba tulikuwa tutaki kulisikia. Lakini hilo neno ndio Chagamba limeleta malumbano sana kwenye mtandao jana. Ndio maana ilifika hatua watu mpaka wakaanza kuchaguana, kwa nini ukaenda? Mimi nilishai kuvaa jezi ya timu ya taifa, kwa nini sijaenda? Sasa Chagamba, ili jambo viongozi wamelisikia. Sasa kama wamelisikia, mimi naomba ili jambo walifanyie kazi mapema. Hamasa zianze mapema, wakicheza wakubwa kwenye hatua za awali, kila mtu ajue leo national team inacheza. Kama inacheza Senegali, lakini huku kwetu kote kuwa kuna hamasa, watu waelewe kama national team inacheza. Umeona kitu kilichofanyika jana? Chagamba, kitu kilichofanyika jana kilitakiwa kifanyike toka mechi ya kwanza. Ukienda Tandale kuna big screen limefungwa. Tabata big screen limefungwa. Sijui airport big screen limefungwa. Chagamba, vile vitu ndo vinatakiwa sasa hivi.
Ndio.
Sijui unanielewa? Sasa Sunday Manara na uongozi wake, si ndio?
Haji Sunday Manara. Ukisema Sunday Manara baba.
Haji Sunday Manara na uongozi wake.
Ndio.
Haya mambo sasa hivi wanatakiwa yafanye mapema. Tusichelewe tena kwenye hamasa. Tukichelewa tena kwenye hamasa, mimi nakwambia ukweli Chagamba. Nakwambia ukweli Chagamba. Kuna tatizo kubwa sana litatokea kuliko unaliona hili la mwanzo.
Lipi hilo Miraji?
Eh?
Lipi?
Kwa nini hujaliona?
Lipi?
Hili? Ah. Kwa nini mara moja kaenda?
Ah, hii ya kwanza kuchaguana chaguana.
Kuchaguana chaguana. Na kwa sababu watu wamefika kwenye kuchaguana chaguana, hamasa ikwanza mapema. Na hatutaki kulisikia neno ambalo tumechelewa. Sijui unanielewa, ndio maana ikafika hatua Chagamba tukasemaje? Kwa nini wale watoto tusiwache uhuru sisi hamasa tukafanya hapa hapa?
Miraji, kati ya watoto wote ambao umewafuatilia vijana wa under 17, mechi zote ambazo umebahatika kuziangalia.
Mechi mbili, wala muongo.
Mechi mbili. Mechi mbili eh?
Nusu finali na finali.
Unatamani yupi na yupi, yani wewe ndio kaambie bwana wewe natamani kuona zaidi ya hapa. Yani walokukosha
Wale vijana wote Chagamba. Wale wote wanaupiga mwingi. Wale wote Chagamba, wote Chagamba wanapambana yani, wote wanapambana. Wala nisiwe mnafiki.
Na kumekuwa kuna mabadiliko hata namna ya uchezaji timu ya taifa kubwa na ile tuliona jana.
Yani Chagamba wote, mimi Chagamba siwezi kumlaumu mchezaji yoyote kwenye penati. Ushanielewa?
Ndio.
Kwa sababu penati hazina mwenyewe, utaumia kutokana na yale matokeo. Kwa nini nimepoteza matokeo?
Ndio.
Hiyo kuumia lazima. Lakini Chagamba kwenye swala la penati, mimi siwezi kumlaumu mtu yoyote. Siwezi
kumlaumu yoyote
katika jambo ambalo kwa tunalipigia kelele. Jana tumeona Chagamba limepata ufumbuzi, wachezaji wameachwa uhuru, hamasa imefanyika national team, Simba na Yanga hazijaingizwa kwenye national team. Ndio kitu ambacho kwa tunachokihitaji. Maona ingawa tumechelewa, tulikuwa tunasema tuwaache uhuru, lakini kuna baadhi ya vitu tulikuwa tunavihitaji vifanyike hata kama tumechelewa, vimefanyika. Na kuna vitu tulikuwa tunavipinga visifanyike, havikufanyika. Wachezaji wasiingiliwe. Maona wachezaji, benchi la ufundi liache uhuru. Sijui unaelewa. Watu wakienda kule wasilete usimba na uyanga. Hivyo vitu vyote wamefanya.
Umemuona golikipa Haji lakini.
Nimemuona Chagamba.
Chuma Haji. Umemuona Lukman lakini.
Chagamba. Chagamba wale watoto wametafutwa.
Wale wametafutwa.
Wale watoto wametafutwa.
Ndio maana hata majina yao sio yale ambayo umezoea kuyasikia.
Ndio kitu ambacho tunachokiongelea sisi, tunahitaji mwendelezo uliokuwa bora.
Wamepikwa miaka miwili.
Wamepikwa miaka miwili. Tunataka mwendelezo uliokuwa bora. Tumeridhia Chagamba, ukiona mistake ambayo ilofanyika mpaka tunaenda kuruhusu goli. Chagamba ndio mchezo wa mpira, lakini Chagamba tunawapa pongezi kwa pale walipofikia. Ushanielewa? Na rai yangu kubwa, umeona, kwa rais, kwa kitu ambacho alichoahidi hata kama hajatimiza. Rai tu au akujulie tu, ni moja ya hamasa pia.
Awape.
Awape.
Kuna zaidi ya kile ambacho tukisikia. Kipo kingine?
Si viwanja Morogoro wakichukua kombe.
Wapewe tu.
Wapewe tu. Vijana walivyoingia finali, kwa sababu Chagamba wale vijana sisi tuliwatelekeza. Wala Chagamba tusijitetee. Chagamba sisi wale vijana tuliwaeka pembeni. Wala Chagamba tusijitetee kabisa Chagamba kwa huko.
Tuliwatenga.
Tuliwatenga kabisa Chagamba. Sasa kwa sababu tumewatenga, afu wamefika kwenye hatua ambayo kubwa. Chagamba wapewe.
Kwa sababu fainali tumeiona.
Yaani ndio timu ya kwanza inatufikisha fainali ikiwa na bendera ya Tanzania.
Chagamba fainali Yanga fainali tumeiona, na kitu ambacho cha kusisitiza sana. Unajua kwa nini nahitaji hamasa mapema?
Ndio.
Chagamba, si tumeona rais alishatoa ndege, Yanga anaenda kucheza Algeria. Si ndio? Kulikuwa hakuna kelele. Imetoka ndege Simba anaenda kucheza Morocco. Kulikuwa hakuna kelele. Unajua kwa sababu gani kulikuwa hakuna kelele?
Hapana, sijajua.
Yaani yale mashindano watu walianza kuyafuatilia toka chini. Toka chini.
Chini.
Dua zinafanyika toka chini. Ndio maana fainali ilivyofika, uwezo ndo huu, fanyeni hivi. Kwa hiyo hata sisi ya mashindano ya vijana tunatakiwa tuyafuatilie toka chini. Ikitoka ndege kwenye hatua nusu fainali au fainali, Chagamba, utaratibu wa kusafiri mashabiki ukiwa mzuri, wala huwezi ukasikia kelele. Wala huwezi ukasikia kelele.
Ukasikia kelele.
Kwa hiyo bwana Chagamba, kitu kilichofanyika jana, vijana si wadai, wamepata mchezo mzuri, umeona mchezo mgumu na kitu walichokifanya kizuri, umeona? Angalizo langu kwa wasimamizi wa vijana, vijana walindwe.
Ndio. Walindwe.
Angalizo langu kwa msemaji wa national team, hamasa za national team zisianze kwenye hatua za neema, zianze kwenye hatua za chini kabisa.
Hivi kusema Miraji, unaposema walindwe kuna mtu mwingine anajua kwamba hapa ni mambo ya chale. Sio chale.
Hapana. Simaanishi kwenye hatua chale. Wapate mwendelezo kwa sababu wale madogo.
Wakalelewe zaidi ya pale.
Wewe unavyofikiri Chagamba wale madogo uwagawe watano Simba watano Yanga, si umeenda kuwaua wale.
Kwa nini?
Unafikiri watacheza wale?
Mimi nilifikiri unachomaanisha hivyo kwamba wakachezee timu kama hizo
Hapana, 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 wewe. Wale Chagamba wanahitaji mwendelezo uliokuwa mzuri.
kama walivyowaficha mwanzo.
Kama walivyowaficha mwanzo. Sasa hivyo vitu vinahitaji gharama na hivyo vitu vinahitaji kweli Chagamba watu wajitoe.
Katika kitu kilichonifurahisha Miraji,
Sababu wale wanakula ujue, wengine wanasoma pale. Umeona? Chagamba. Sasa hizo zote unazozungumzia pesa. Yeah.
baada ya kuona ile squad ile kwenda kucheza kule na majina yake, nikasema kumbe kuna uwezekano wa kupata wachezaji wengi tofauti na ambao tunaona kwenye macho yetu.
Kwani Chagamba hapa vipaji unafikiri hakuna? Hapa kuna vipaji vingi sana Chagamba. Na mimi nakwambia Chagamba, angalia Chagamba, vipaji vingi ambavyo havifuatiliwi ndio Chagamba vinaenda kutuumbua. Unakumbuka Chagamba kuna timu ya vijana hapa ilienda kuchukua kombe katika mashindano ya vijana wenye mazingira magumu.
Brazil walichukulia Brazil.
Unakumbuka?
Naikumbuka ile.
Aya, iko wapi ile timu? Ha?
Inabidi tuanze kutafuta majina kwanza.
Super Coca-Cola.
Nao pia.
Eh? Wale wa vijana kina Kabwili. Eh?
Wale ambao hawakutarajiwa.
Wakina Kevin Nasho, wakina Kevin Nasho. Eh?
Ndio.
Wakina Mbappe. Waliahidiwa magari Benjamin Mkapa pale na timu ikafa pale pale. Tota ST.
Lipi la mwisho Miraji nataka ulimalizie kwanza hapa?
La mwisho Chagamba ndo tunarudi pale pale. Tunapozifuatilia Simba na Yanga, tukumbuke tuna national team.
Rudia tena.
Tunapozifuatilia Simba na Yanga, tukumbuke kuna national team.
Ngoja, yani hapa ulikuwa unamaanisha ni maana nataka nifunge bila hata kuuliza.
Chagamba, Simba na Yanga tunazipambania.
Ndio.
Ushabiki si unatuzidi? Sasa hatua mwisho na huku kwenye national team iwe hivyo hivyo.
Ndio. Iwe hivyo.
Kesho na kesho kutwa ukichaguliwa uone kabisa kweli ulijitoa. Kwa sababu Chagamba, yani Chagamba mimi sikufichi Chagamba.
Nastahili.
Wale viongozi wa kule, maona wangeleta ushabiki wa Simba na Yanga kutujibu sisi tuliokuwepo huku. Mimi nakwambia wale vijana wangewatoa mchezoni, na mimi sikufichi Chagamba tusingefika penati. Ndio maana waliwaacha mbali. Alafu hakutaka kuyasikiliza ya huku, wakafanya ya pale. Lakini wanajua kinachoendelea huku. Angalia watu walivyogawanyika huku. Kuna mashabiki wamechekelea si kufungwa na wala kuficha hisia zao, na ni mashabiki wakubwa kabisa wa Simba na Yanga.
Wamechekelea.
Na sababu kwa nini mara moja kaenda? Kama kuchelewa tumechelewa wote, kwa nini mimi niachwe yule aende wakati yule mwenyewe hakuwahi? We juzi tulikuwa busy Allan Okello na Chama. Juzi tu ulikuwa busy Allan Okello na Chama. Leo fainali umeikumbuka Taifa Stars. Ukiangalia unakuta ni kweli. Kwa hiyo hiyo ni rai yangu. Yaani tunapozikumbuka Simba na Yanga, tukumbuke kuna national team. Sijui unanielewa?
Ndio.
Mimi namuombea dua msemaji wa national team Haji Sunday Manara. Hii kazi haifanye kwa ukubwa sana. Hatuweke pamoja. Mona, hatuweke kwenye fungu la hamasa pamoja. Inapocheza national team mchezo wote uwe mkubwa uwe mdogo, hamasa iwe kubwa.
Nimekupata hapa. Huko na jingine ambao nataka kulimalizia.
Familia tu, mimi nawatakia kheri.
Nimeliona lakini halina upepo kwenye tairi moja. Hilo tutazungumza kesho.
Haina shida.
Tairi moja halina upepo. Halina upepo.
Leo tufunge kwa national team.
Umeona, na vijana leo wanaingia. Subiri leo tufunge kwa national team.
Na vijana
Vijana leo wanaingia, waliingia fainali, tulikuwa tuwadai.
Ndio.
Umeona kitu ambacho sisi tulitaka tuwadai kilikuwa cha ziada.
Ndio.
Na kwetu sisi umeona kingetuumbua zaidi kwa sababu tulikuwa tuwafuatilii.
Ndio.
Ila Mwenyezi Mungu hiki alichotupatia ni kikubwa.
Sawa. Afu lina kutu.
Tutaongea kesho hayo baba.
Bwana, shukrani sana kwa kutufuatilia.